Topic yangu nataka nizungumze ni katika safari ya kuelekea kwenye ndoa, nini cha kufanya kabla ya kusema ndio? Umeelewa hiyo topic eh? Najua hili ni somo ambalo wengi huwa wanasikiliza kwa sababu ndio lina wahanga. Yaani ingekuwa tunapima na thermometer, wahanga wa hili somo ni wengi. Kuna watu wameshaumia katika hali ambayo wanasema huyu baba hata akiongea mpaka mwisho hamna kipya. Tushaumia sana. Lakini naomba nifanye utafiti moja. Wangapi hapa wako kwenye ndoa? Nyosha mkono nikuone. Hata kama haijakaa vizuri, wewe jitie moyo, inyoshe tu. Nilikuwa nafundisha sehemu nikauliza swali, wangapi wako kwenye ndoa? Wakanyosha wachache. Wangapi hawako kwenye ndoa? Wakanyosha wachache. Sasa nikashangaa, mbona kuna grupu silielewi? Roho Mtakatifu akaniambia uliza swali hili. Wangapi wako kwenye mahusiano ambayo hawayaelewi, yanaenda au yanarudi? Wakanyosha wote. Bwana asifiwe. Najua kuna hao ambayo huyaelewi. Watu wengi wanakuja ofisini kwangu naambia, umeolewa? Hapana. Uko kwenye mahusiano? Dokta, kwanza ngoja niyaelezee kwanza. Alafu nikiyaelezea wewe ndio uniambie. Haleluya. Walio kwenye ndoa nyosha mkono. Okay. Ambao hawajaingia kwenye ndoa shusha mkono. Ambao wana mpango, yani iko kwenye plani yao ya maisha, siku moja wataingia kwenye ndoa. Shusha. Ambao hiyo plani haipo kwenye maisha yao, pigieni makofi. Tuna matoashi huku. Bwana asifiwe. Jamani, kutokuoa au kuolewa sio dhambi eh? Ni maamuzi, sio? Ingawa ndoa nzuri. Bwana asifiwe. Na maandiko yanasema kuna baraka nyingine hutakaa uwe nazo mpaka uingie wapi? Kwenye ndoa. Sasa mimi ni kati ya watu ambao philosophy ya maisha yetu tunakanusha na tunapinga sana watu wanaosema ndoa ni ngumu, ndoa ndoano. Tunasemaga washindwe katika jina la Yesu. Huwezi kusema udereva mbaya wakati hujui kuendesha gari. Anayejua kuendesha hata akipata ajali hawezi kukanusha udereva wake, atasema mimi ni dereva mzuri. Kwa ukiona mtu anakanushia ndoa mbaya, wanaume wote mbwa tu. Wakisemaga hivyo na wanawake, naambia usisahau babako naye ni mwanaume. Kuna shida sehemu. Nia ya engineer and the first designer wa ndoa, Mungu hakutengeneza iwe ya majonzi, ya masononeko, ya kuvumiliana, ya shida. Ilikuwa ni sehemu ya kuburudishana, kufurahishana. Maandiko yanasema Mungu akasema si vema huyu mtu wa peke yake, tamfanyia msaidizi. Design ya Mungu kumleta Hawa kwa Adam haikuwa kutibu Adam kuwa peke yake. It wasn't the issue of being alone. It was an issue of being lonely. Kuna tofauti ya to be alone and to be lonely. To be alone ni physical issue, uko mwenyewe. To be alone ni psychological issue. Unaweza ukawa una mtu unampenda, lakini ndani ya moyo wako uko lonely. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tunaingia kwenye mahusiano companionship. Hujawahi kupendana na mtu amekuboa lakini bado unatamani umsikilize. Amekuboa lakini unatamani, sasa mbona hujanipigia tangu juzi? Naambia wewe si umenichunia. Ah, kwani nikikuchunia hivyo ninamaanisha hivyo? Mimi si unajua nikikuchunia ukweli uone nenda siku hizo tatu. Ah, hizi mbili tu umesema. Yaani amekuboa lakini bado unatamani kuspend time. Companionship. Sasa katika hiyo safari ya kuelekea huko kwenye ndoa, nini cha kufanya kabla haujasema ndio? Sasa kumbuka ile ndio tunasemaga hapa kanisani, eh? Alichokiunganisha Mungu mwanadamu. Alafu mara nyingine wengine wakioana wakishasema na wanaangaliana machoni, kweli wewe? Sasa haya maneno ninayozungumza kwa ninyi ambao mmeingia kwenye ndoa yatawasaidia kujua mistakes mlizozifanya ili muweze kufanya nini?
Kucorrect. Bwana asifiwe. Uzuri, hakuna kosa la kudumu kwenye mahusiano. Makosa yote yanaweza kurekebishika. Ndio mimi huwa nawaambiaga wanandoa, hakuna kitu kinachojustify watu kuachana hata kimoja, kama hawa watu wawili wanapenda mahusiano yao. Hakuna hata kimoja. Hakuna. Bwana asifiwe. Sasa sehemu ambayo nataka niegemee, ndio nikaconnect nikajua mchungaji tulikuwa wote rohoni, ni lile andiko la Timotheo ulilolisoma, ndilo ambalo na mimi nilikuwa nimeliweka nikasema tuko pamoja rohoni. Timotheo wa kwanza, ile Timotheo 1:4 ambayo maneno yake nitasema mnayajua, ambaye anasema mtu awaye yote asiudharau ujana wako. Mnaikumbuka eh? Mchungaji alisoma eh? Bali uwe kielelezo katika nini? Katika usemi, mwenendo, usafi, imani. Lakini nachotaka ni emphasize, Paulo anamwambia Timotheo akiwa kijana, mtu awaye yote asiudharau. Nimependa mchungaji alivyosema, let no one, no man despise your youth, kwamba wewe ndio unaweza ukaruhusu kule kudharauliwa. Lakini naomba niwaambie ni kwamba maisha mengi tunayoishi sisi vijana yametengeneza sisi kudharauliwa bila sisi kujua. Na hao watu wanatudharau whether kwa usemi, whether kwa mwenendo, whether kwa action, whether kwa imani. Kuna kitu ambacho umeruhusu kudharauliwa. Sasa baadhi ya vitu ambavyo nataka kukusaidia vya kuchunguza kabla hujasema ndio kwa huyu mwanamke au mwanaume, au makosa uliyofanya kabla hujamwambia huyu ambaye alikuoa ndio, utakuta somewhere somehow ni mlango ulioufungua ukaruhusu kudharauliwa. Bwana sifiwe. Mtu awaye yote asidharau. Ukikosea namna ambavyo una approach ndoa, lazima ujana wako utadharaulika. Lazima. Ukikosea perception, mtazamo wako kuhusu namna unavyo approach ndoa na mahusiano, lazima mtazamo wako utadharauliwa. Kwa mfano, wako watu wanaamini tunapoingia kwenye ndoa au mahusiano sio kwa kupendana kwa moyo, tunaingia kwa sababu ya kusaidiana. Kwa hiyo kuna clients wangu wengi wanafika, anakuambia nimeolewa na huyu kaka lakini sikumpenda. Unaambia kwa nini hukumpenda na umeolewa naye na una watoto wake wawili? Anasema alinisaidia sana nilipokuwa na shida ya ada, akanisomesha chuo mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu nikajiweza mwenyewe nikalipa. Lakini nilivyoongea na wazazi wangu wakaniambia huyu mtu amekutoa mbali, usimwache. Wakaingia kwenye ndoa, wakaishi miaka minne mitano, wakagundua kuna tofauti ya to love somebody or to live with somebody. Kuna tofauti ya to love somebody and to live with somebody. Watu wengine wanasema unaweza ukajifunza kumpenda. Naomba nikukanushia, hamnaga hiyo kitu. Is either you love or you don't. Issue ya kwamba ngoja nikae kae naye huko mbele nitaweza kujifunza kumpenda. Kujifunza kumpenda haitokaa itokee. Kitakachotokea ni kujifunza kuishi naye. Sasa kumbuka, inawezekana kuishi na chochote. Ndio maana kuna watu wanaishi na nyoka. Ndio maana kuna watu wanaishi na chui. Ndio maana kuna watu wanaishi na chatu nyumbani. Yaani chochote kile ukikizoea unaweza kuishi nao. Kwa unaweza ukaishi na mtu ambaye hupendani naye kwa muda mrefu ukashangaa mnaishi, mnazaa watoto, maisha yanaendelea. Kwa nini? Sio kwamba umejifunza kumpenda, umejifunza kuishi naye. Tofauti utakayoiona ambayo haipo ni kitu ambacho Kiingereza wanakiita intimacy. Ule ukaribu. Kile kitu ambacho anaweza kaondoka afu ukamiss. Akiwa amesafiri unatamani arudi, hakipo. Na clients wangu wengi sana ukisikia baba amesafiri ameenda safari, alafu anampigia mke wake, bwana mkutano wetu badala ya wiki tatu wamefanya wiki mbili, kwa hiyo narudi. Nasikia hiyo ofisi yenu haijui kupanga mipango vizuri, mtapangiwaje wiki tatu mfanye wiki mbili? Yaani wife anatamani ukae, kwa sababu ukija sio nzuri sana. Bwana sifiwe. Sasa naomba nikupe kanuni ya vitu vya Kabla hujasema ndio, nini cha kuangalia? Hii inaitwa A B C D E F G theory. Sawa? A B C D E F G theory. Ni kanuni ya A B C D E F G. Sawa? Nataka nikupe kanuni inaitwa A B C D E F G. Kabla hujasema ndio kwa yoyote yule ambaye amekuja kwako kwa kukwambia anakupenda au kwa kukwambia nimeona maono, epukeni wale watu ambao wanajifanyia watakatifu kuliko malaika Gabrieli, wanamjua Mungu kuliko Eliya, wanaosema wakati niko kwenye mfungo wa siku 21 bila maji wala, wakati unashangaa midomo ina mafuta mafuta. Kama umempenda mtu mwambie umempenda. Kikawaida umempenda, yani don't spiritualize everything. Bwana sifiwe. Usimtishe mtu kwa kiroho, usimtishe. Bwana kanena na mimi nikaona sura yako mbele yangu. Usimtishe mtu. Bwana sifiwe. Kuna wadada wakiambiaga hizo sentensi wanaogopa. Mwambie kama amekuonyesha nionyeshe na mimi. Kabla hujasema I do, cha kwanza A. Nimekwambia A B C D E F G. A. Age. Chunguza kitu kinachoitwa age. Age ni nini Kiswahili? Umri. Sasa kwenye umri kuna theories mbalimbali. Theory ya kwanza ni theory ya demographic, au watu wanaofanya population studies. Wao wanasema hivi, ili kupunguza wajane duniani, kwa sababu wajane ni wengi kuliko wagane. Unajua wagane wanaume waliofiwa na wake zao. Ili kupunguza wajane ni vizuri mwanamke na mwanaume waoane, either wana umri wa kufanana au mwanamke amzidi kidogo mwanaume. Kuna watu moyoni wanasema shindwa. Sasa kwa nini wamesimamia hivyo? Kwa sababu wanasema life expectancy ya mwanaume ni ndogo. Unajua life expectancy, umri wa ukomo. Tanzania sasa hivi nafikiri life expectancy ya mwanaume ni kama 45, 45, 46 hapo. Ya mwanamke inakwenda mpaka 58. Umri wa ukomo. Wenzetu Uingereza umri wa ukomo wa mwanaume unakwenda mpaka 78. Kuna jinsi wanavyo calculate, unaita life expectancy ya mwanaume ni ndogo. Maana yake wanaume wanakufa mapema kabla ya wanamke. Na ndio maana wajane ni wengi. Sasa wanasema kama mwanamke ana umri mdogo na mwanaume ana umri mkubwa na tofauti ni kubwa. Na wengine hapa mkifanya tafiti, chunguza wazazi wenu, utakuta baba amempiga gap mama miaka 15, 20, mpaka mara nyingine mama anasibidi aseme shikamoo baba. Kwa sababu age ni kubwa, sio? Kwa maana kuna possibility kubwa huyu baba ataenda kwa Bwana mapema kabla ya nani? Ya mama. So mama ana life expectancy kubwa. Kwa hiyo wanashauri either wewe na equivalent au mama awe kidogo. Lakini kuna waandishi wengine wa theology wanasema mwanaume ni ili kwa ajili ya ile leadership role, baba awe mkubwa kidogo. Lakini kwenye psychology tunasema kuna tofauti ya chronological age, umri wa namba, na mental age. Mental age ni maturity, uwezo wako wa kukua. Ndio maana unaweza kushangaa kabinti kana miaka 22 kamepewa mimba, kanaanza kuwaza kama mama mtu mzima. Na tafiti za sayansi zinaonyesha mwanamke ana machua mapema kuliko mwanaume. Unaweza kushangaa mwanaume ameingia kwenye ndoa ana miaka 40 bado anakaa na marafiki zake, anasahau kurudi nyumbani. Yaani anawaza kama jamaa wa miaka 18 lakini ni mtu mzima. Kwa hiyo isikusumbue sana chronological age, hii age ya umri. Angalia sana nini? Maturity age. Lakini pia ushauri mwingine tunaotoa ili kuepuka zile difference kubwa za kibiolojia, kwenye psychology tunashauri haisumbui issue yote ya kupishana age, ila utofauti usiwe mkubwa. Na mara nyingi inashauriwa between 3 to 5 years, haina tofauti whether baba amemzidi mama au mama amemzidi baba. Kwa nini tunasema kwamba age isiwe kubwa? Inapokuwa baada zaidi ya miaka 5 ikaenda 7, 10 kuendelea, inaanza kuleta difference of perception. Bwana asifiwe. Mnaanza kuwa na different perception, different needs, different interests kwa sababu ya umri. Kwa hiyo mtaanza kuboana. Lakini kama mama mzidi baba 5 years, baba mzidi mama 5 years, haina shida sana. Age ikitofautiana sana, mna contradict maeneo gani? Baba ana miaka 40 mwanaume, binti ana miaka 22. Wakioana, wakiingia kwenye ndoa, wametoka honeymoon, interest tofauti. Huyu mwanaume anasema tukatafute kiwanja, kwa sababu age yake yuko kwenye age ya establishment, anataka ajenge, anataka awe na familia, anataka yani yuko kwenye investment. Binti yuko kwenye umri ambao bata. Tusikia bana, kila siku site, kila siku weekend site, nitoe basi nipeleke Gold Crest, nikutoe wapi tunajenga. Umri unapokuwa tofauti sana, perception inafanya nini? Inatofautiana. Interest pia za vitu kama tendo la ndoa, vitu unavyovipenda inatofautiana kwa sababu huyu age yake tofauti. Nilikuwa na baba yangu mdogo akaoa binti mdogo wakati yeye mtu mzima sana. Kale kabinti kaka akaniambia, Chris, ongea na babako mdogo. Nikamwambia kwa nini? Kama nataka kumkisi, akaniambia acha mambo ya umalaya. Akamwambia acha mambo hayo. Perception zao tofauti. Huyu mtu mzima haamini hayo mambo eh. Wakati kabinti kameingia kwenye ndoa kanafikiri kwamba hapa ndio nimekuja kubanjuka. Bwana asifiwe. Lakini the difference haikuwa kwamba hawaelewi mambo, tofauti iko kubwa kwenye age. Mmenielewa kwenye age eh? A, mmeelewa eh? Niende B. B, background. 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 Kati ya vitu ambavyo wengi wanasahau, background. Kabla hujasema ndio kwa huyo mtu, usiangalie tu anafanya kazi wapi, usiangalie tu amesoma wapi, usiangalie tu ana gari au hana, usiangalie tu mshahara wake. Chunguza background, ametoka kwenye familia gani, amelelewa na wazazi wangapi, wazazi wawili au mzazi mmoja, na kama huyo mzazi ni mmoja, yupi? Mtoto alilelewa na mama peke yake ana tofauti na mtoto alilelewa na baba peke yake. Amelelewa na nani? Na bibi au na babu? Na bibi. Bibi alikuwa na upendo au hana upendo? Amelelewa na nani? Na mama. Ametoka kwa baba na mama. Familia ikoje? Je, ni familia wanayopendana au ni familia wasiopendana? Kama usipochunguza kwa kukutana na mtu ambaye hajawahi kupewa upendo, ni kabinti umekutana nako kana shepu kazuri, kananena kwa lugha, kanatoa pepo, ukajua hiyo ndio qualification. Kumbe hajawahi kupewa upendo, hajawahi kuambiwa you are so beautiful, wewe ni mzuri, ujitunze, unaweza. Atakuja kwako ana kiu ya kuambiwa yote. Unamwambia unanipenda, unanipenda kweli, hebu nisaidie, hakikishie. Unasema mbona yuko so demanding, kumbe hajawahi kupata hicho kitu. Angalia background yake, nini kiliwahi kumtokea akiwa mdogo? Aliwahi kubakwa? Nilikuwa na familia moja, mchungaji, nilikuwa na kesi moja nashughulika nayo miaka kama mitatu imepita. Hii familia, huyu baba na watoto watatu, lakini anasema aliamua kufunguka, akasema kila alipokuwa anafanya mapenzi na mke wake, mke wake anazimia. Anazimia. Nikamwambia huyu binti ana dada zake waliolewa ndio. Embo ongea na mume wa dada yake. Akaongea yule jamaa, kumbe hajawahi kusema, akasema lakini na experience shida kidogo kama inafanana ya kwako, lakini hao mabinti wametoka nyumba hii moja. Nilivyokuwa naongea na wale mabinti nikagundua mama yao alikuwa ni mtu wa dini sana, lakini mkali sana, ile tunaita dictatorship parenting. Ni wale wazazi wako very possessive. Ni wale wazazi ambao atamwangalia mtoto wake wa kike maeneo ya siri na anamwambia ukitoka ukienda kanisani, ukitoka ukienda si shuleni, ukitoka akirudi anamkagua tena. Wale wazazi wakali. Na alikuwa kuanzia wakiwa wanakuwa, anambia hii eneo yako ni kwa ajili ya haja ndogo tu, mtu akigusa unakufa. Yaani siku mtu akigusa hivi, siku hiyo unafanya nini? Unakufa. Alivyowafundisha hivyo, nimewaambia what is learned can be unlearned. Mama alivyowapandia hivyo akasahau kuja kuiondoa, wakakua, wakaolewa. Sasa jamaa akiingia hafi, anazimia.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa wewe hujauliza, hujui, wewe umeona tu sura, umbo, ukasema hapa hapa Yerusalemu na mimi naingia nyumba ya Bwana. Unaona unashangaa anazimia. Sasa bora azimie, wewe unajua kuhendo aliozimia. Bwana asifiwe. Background. Hallelujah. Background. Chunguza background. Kama alinyanyaswa akawa hana mtu wa kumtetea, akiingia kwenye ndoa yako humrekebishi kitu. Ukimrekebisha kidogo tu anakuwa very defensive. Anapinga, hataki. Kwa nini? Maisha yake yote hakuwa na mtu wa kumtetea hata mmoja. Niliwahi kuwa na client mmoja ambaye huyu jamaa hakutaka kujua background yake. Kumbe yule binti aliwahi kutunzwa na dada yake alimpokea pale Dar es Salaam. Dada yake mkubwa alimtunza kama mama. Yule dada, mume wake akatembea na house girl. Ndoa ilivyokuwa ngumu na nini, akampa mimba kabisa. Akampangia na sehemu nyingine. Yule binti akiwa anakuwa akaona hivyo vitu. Alivyoolewa, tatizo lilivyokuja ofisini kwangu, yule binti hamuamini chochote mume wake. Yaani hata akiona anapita sebuleni na house girl anapita, unamwangalia nini? Yaani ana hofu, ana hofu. Nikaja kumwambia inaonekana ulichokiona kule una hofu kwamba ndio kitakutokea wewe. Akanambia ndio hivyo kila siku. Sasa mwanaume hajui, anaogopa tu kila siku, mbona aniamini? Kila akifika jioni mama akitoka kazini lazima akague simu ya binti, baba hajakupigia leo? Hajakupigia nini? Ulivyomwambia ulikuwa unamaanisha nini? Ana hofu, insecurity ya hali ya juu. To the extent huyu mwanaume anataka kushindwa ndoa bila kujua kwamba kilichosababisha ni kwa sababu pale alipoishi muda mrefu aliona usaliti wa dada wa kazi. Naongea na mtu hapa? Background. Kama alikuwa kwenye background yake, kumbe ilivunjwa background kule nyuma, hukuwahi kujua. Sisemi kwamba ukigundua hizi weakness umkimbie, hapana. The earlier the better. Ukigundua una uwezo wa kusuluhisha, una uwezo wa kumsaidia, mnakwenda kwa washauri. Lakini kumbuka nilichosema, hakuna kitu kinachoweza kukatiza kwenye damu ya Yesu. Hakuna. Bwana asifiwe. Background. B, mko nayo vizuri? Niende kwenye nyingine.